Mimi naitwa Ostaz Juma na Msoma. Nina la kuzungumza kuhusu Kigoma mjini. Kigoma ni mji ambao umepakana na nchi ya Burundi na Kongo. Kigoma ni mji unaotakiwa kupatikana mwakilishi, mbunge, msomi, mwanasiasa na mwenye kujua ni nini maana maendeleo kama Zitto Kabwe. Kwa kweli mimi si mpinzani, lakini kwa hili nina haki ya kuzungumza kama Mtanzania, kwa sababu maendeleo ya Tanzania hayaangalii upande mmoja, yanaangaliwa mwananchi mzalendo. Naomba tusiwe kama ile nchi ya Ukraine. Zelensky, rais wa Ukraine, alikuwa mchekeshaji kama vile Baba Levo. Sasa alivyokabidhiwa nchi akafikiri ni sehemu ya kwenda kufanya vituko. Sasa hivi Ukraine inapigwa, inapigwa, inapigwa. Jamani, naombeni Kigoma mtie akili. Kigoma msitupe jimbo lenu. Jamani wana Kigoma, wallahi ninawaambieni ukweli, mkijisahau na mkakosea ndani ya miaka 5 mtajuta, mtateseka. Yaani maendeleo hayatakiwi ukomedian, maendeleo yanatakiwa mtu ambaye yuko serious, sio mtu anaenda kuchekesha bungeni. Labda kama wabunge wanataka wapate mchekeshaji kule bungeni wacheke sawa, lakini kama ni maendeleo, jamani, chagueni watu ambao wako serious, sio kuchukua wachekeshaji waende wakacheke bungeni. Itakuwa bungeni pia hao wachekeshaji wataenda kusababisha hata wale yale mambo ya pointi, mambo ya muhimu yasizungumzwe bungeni, watu wakiwa wanacheka tu kwa sababu wamepata comedian bungeni. Tuwe watu wa serious, tusiye tukawa kama nchi ya Ukraine ambaye inaongozwa na Zelensky aliyekuwa comedian, wakampa nchi, nchi inabomolewa baada ya kujengwa. Hebu mpeni mtu ambaye yuko serious na maendeleo. Mkitaka kuamini watu wa comedian na maendeleo ni vitu viwili tofauti. Yeye katika mazungumzo yake azungumza tu, Dynamo ameniahidi atahamia huku Kigoma, Mbosso nimemwomba msamaha atakuja kunisapoti. Kwa ina maana wao watu wa kiume nafikiri wao wanawaza mambo ya muziki, wao wanataka maendeleo. Kwa hiyo wanataka wakawapigie mangoma huko watu wacheze, we baada hapo ushamaliza kazi yako. Watu wa Kigoma wamekaa karibu na wakina Koffi Olomide huko, wakina Fally Ipupa, wakina Ferre Gola, eh? Utawatishia kina Dynamo wanao huku Dar es Salaam bana. We waza maendeleo, zungumza mimi nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Sio utawaletea Dynamo. Watu hawana shida na Dynamo. Baba Levo vipi bwana we? Watu hawana shida na Dynamo. Watu wanataka maendeleo. Zitto Kabwe nitakushangaa sana kama huyu atakushinda. Wallahi nitakushangaa. Wewe ni mwanasiasa mkubwa ndio nitaamini wewe ni mwanasiasa ama la.